Hotuba Mlimani sehemu ya 5 kipengele B. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mathayo 5 mstari wa 5. Asante rafiki yetu mwema, Mungu uketie mahali juu mbinguni. Asante katika siku ya leo. Wewe ni mwenye fadhili, wewe ni mwingi wa huruma, unatupenda sana. Katika siku ya leo tunaendelea kuona upendo wako kwa kutuamsha salama. Tunaendelea kuona upendo wako kwa kutupatia ulinzi imara. Asante kwa yote ambayo umetutendea katika maisha yetu. Yale yote ambayo tumekukosea, tunaomba ukaweze kutusamehe. Tunyenyekeze katika siku ya leo ya maombi. Unyenyekevu na upole ukawe katika sehemu yetu ya maisha yetu. Rafiki yetu mwema, tunaomba Roho wako sasa mwema akaweze kutufundisha katika siku ya leo, akaweze kutuongoza na kututiisha yote ambayo tutaenda kujifunza. Tunaomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, Yesu alikuwa mwanga wa utukufu wa Baba yake na hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kuweza kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa kama mtumwa, akatwaa namna ya kuweza kuwa mtumwa. Huyu Yesu alijinyenyekeza sana, alikubali kuyatia maisha yake kufanana na wanadamu, alijishusha kuwa kama wale waliokuwa watu duni na akaweza kuchangamana nao na kuingiliana na wanadamu. Huyu Yesu alijishusha, akaishi si kama mfalme ili aweze kupata kuheshimiwa. Aliweza kuishi na watu na kuweza kuwatumikia watu wengine. Jumatano ya leo ya maombi, Mungu tusaidie kuweza kuiga mfano wa mwanao wako. Tusaidie ili tuweze kujishusha, hata kama wengine tumebarikiwa na utajiri, tuweze kujishusha na kuchangamana na watu maskini na watu duni. Tusijikweze na tusiishi maisha ya kutaka kuweza kuheshimiwa kwa sababu sisi ni matajiri, bali tuweze kuishi maisha ya kuwatumikia watu wengine. Yesu mkombozi wetu hakuonyesha tabia za ushupavu ama ukali. Ingawa alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu, alikuwa na utukufu na sifa njema kuliko malaika, na unyenyekevu wake ukawavuta watu wote kwake. Rafiki yetu mwema, mpendwa msikilizaji, tumwombe Mungu leo atuondolee tabia za ukali na ushupavu, ili kupitia tabia zetu nzuri, ili tuweze kuwavuta watu wote waje kujifunza kwa Kristo. Yesu huyu alijifanya hana utukufu na mambo yote aliyoyafanya hakuweza kujikweza. Huyu Yesu, mpendwa msikilizaji, hakuweza kujikweza, bali aliyafanya yote haya kwa mapenzi ya Babaye. Na leo na tujifunze kutoka kwa Yesu yote ambayo tunaweza kuyafanya katika maisha yetu, na tuyafanye chini ya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yetu. Yesu anasema katika Mathayo 11 mstari wa 29 kuwa tukajifunze kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini pia anaendelea kusema katika Mathayo 16:24 kuwa mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, mtu yeyote anayetaka kumfuata Yesu hatakiwi kujifikiria nafsi yake mwenyewe na kuweza kutaka kujitawala nafsi yake mwenyewe inavyotaka. Mpendwa msikilizaji, moyo huwa ni mdanganyifu sana na una ugonjwa wa kufisha. Usiuamini moyo, bali tutake nafsi zetu ziweze kutawaliwa na Yesu. Yaani Yesu atawale nafsi yetu, ndipo tutaweza kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo. Rafiki yetu mwema, Baba yetu mwema uketie mahali juu mbinguni, tawala nafsi zetu ili tuweze kuwa wapole na wanyenyekevu. Tumeamua kujifunza kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Tufundishe sasa. Bariki na kutuongoza na kuongoza mipango yetu yote. Ulinzi wako na ukawe juu yetu sasa na hata milele, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.